Ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kristo tumaini letu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmeishia hapo. Karibuni sana jioni ya leo tunapokuwa tukiendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu na masomo yetu katika mikutano hii ambayo kiuhalisia ni mikutano ambayo inaelekea ukingoni kabisa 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 katika maeneo haya ya Msisili B, Mwananyamala. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa wema na baraka zake. Ni washukuru ambao wameendelea kufika kila siku, wakiendelea kufika kwenye mikutano hii. Bwana awabariki sana. Ni washukuru watazamaji na ambao wameendelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mungu pia aweze kuwabariki. Karibuni tunapoendelea kujifunza ukuu na wema wa Mungu wetu ambaye yeye ametuumba kwa mfano wa namna ya pekee sana. Lakini pia niwashukuru wahudumu wenzangu ambao wameanza vipindi vyao. Naamini kwa wale ambao wamewahi kwenye masomo ya mahusiano ya familia, naamini kuna mambo ambayo tumeyapata mazuri. Ninaamini sasa tutafanyia marekebisho na mahali ambapo panahitaji utekelezaji, naamini kina mama mmeshafahamu. Tuko pamoja. Kwa maana hiyo nategemea kina mama kama ambavyo mmeelekezwa kwamba mjiweke vizuri, oga, paka mafuta sasa. Ukaambiwa upake poda hadi poda itike abe. Sasa wengine wakaambiwa na watu fulani, unajua ukipaka mafuta haya, mafuta yana shida, yana shida kabisa. Na wanaume nao wakakazia mafuta haya, mafuta haya yanayonukia haya yana shida, yana shida. Sio mafuta yote yenye shida. Mama wa watu aliambiwa mafuta yana shida, yaani kila siku anapaka mafuta ya nazi. Yanaitwaje yale mafuta? Hivyo hivyo mafuta ya nazi. Yeye muda wote ni nazi, baby care, yaani mafuta hayo ndio mafuta yake. Na wakati mwingine wengine hata wanashindwa hata kupaka mafuta, wamepauka, miguu imepauka kweli kweli. Waambia mafuta sio mazuri. Yeye kina baba acheni ubahili. Naamini sio hawa Mwananyamala, hao wenyewe wanapaka mafuta vizuri. Lakini akaambia kwamba muoge vizuri kwa wakati unapomlaki baba. Hakikisha unaandaa chakula hapo vizuri mapema, unamwandalia chakula vizuri, yani anapokula yani chakula kitamu, akila hivi yani neno I love you linapita tu hapo. Maana wengine nadhani kama mara ya mwisho sisi siku ile ya send off au siku ya ndoa, neno I love you likapotea. Sasa anza kuyarejesha, Ni safi ndoa yako, Bwana asifiwe. Ni safi, yani ukipaka ka perfume fulani hivi kazuri, piu, piu, piu. Yaani hata kama ulikuwa muhagi, wewe mkimbilie ukamuhagi. Ukimuhagi sasa, hivi ni mke wangu au nimebadilishiwa? Yaani aone vitu fulani hivi, yani vimpe bashasha. Jamani, Bwana asifiwe. Ndoa ni hapa tu duniani, mbinguni hakuna. Sasa mama fulani yeye toka alipozaa sasa ana mtoto ananyonyesha. Ana tisheti kubwa. Tisheti kubwa. Linaitwa tisheti la kunyonyeshea. Kubwa linafika hapa.
Akishusha hivi shingo, shingo ni t-shirt na shingo kubwa. Kwa huyu mama hapati shida, hata mtoto yuko mgongoni, kama Tanga Fresh zinafika narusha tu mtoto huko anajisaidia. Lakini lile t-shirt kubwa lile linaitwa t-shirt la kunyonyeshea. Ananyonyesha t-shirt ile limeshachapakaa, limekuwa kama na ramani gani ile, ramani ya wapi ile? Yaani hata alifuliwi. Baba akienda kupokelewa hivi, yaani hata kama alikuwa na mudi, alikuwa na njaa, yaani njaa inapotea. Maana sasa huyu mama yuko yaani jamani, jamani simuoge. Jamani mvae vizuri, Bwana asifiwe. Kina mama punga mkono, kina mama waliokwazika. Lakini mvae vizuri jamani. Mvae vizuri. Mume wako anapokuja piga mavazi fulani hivi. Yaani yeye awe mume wako amekuja nyumbani ni dela. Yuko pale nyumbani ni dela. Yaani yeye kila kona ni madela, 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 madela jamani. Wakati mwingine ukibaki na mume wako punguza nguo. Bwana asifiwe. Punguza, punguza, usipate mzigo. Mko wawili na mume wako, punguza nguo. Na mimi niwashauri wanawake wa MCCB hapa, siku ya mnada au mwende pale Kariakoo, mwambie kuchagulia ile t-shirt kubwa, t-shirt kubwa kabisa inayofika kwenye magoti, hata kama iko juu ya magoti kidogo. Mume wako akishaingia mko kule chumbani, kavae hapo ka t-shirt. Na mwambie mume wangu, ukikaona tu haka ka t-shirt ujue ninakuhitaji. Sitisha mijadala ya lesoni kwenye grupu. Sitisha mijadala yote ya kwenye grupu. Ukiona hili vazi ujue ni vazi la kazi. Akishakuona sasa kama anasoma lesoni, ataweka pembeni. Lakini basi umekosa hela kununua t-shirt, wewe nenda kaoge, jifunge kale kakanga kale. Ukimkuta yuko busy pale, sina roho ya unabii, anasoma anasoma, shika kale kakanga kadondoshe mbele yako. Sasa jamani, haka kakanga jamani, jamani. Kama ana akili timamu ataelewa kwamba sio wakati wa kusoma kesha la asubuhi tena. Familia inamhitaji. Jamani, Bwana awabariki. Karibuni sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Siku ya jana tuliangalia somo la pekee lililokuwa linasema kwamba kwa nini tunakufa? Kwa nini tunapatwa na mauti? Mbona misiba ni mingi? Kwa nini tunakufa? Na mtu akifa anakuwa kwenye hali gani? Tukaona jinsi ambavyo Biblia ilituambia ukweli, kweli yote ambayo ilikuwa imefichika, tukaiona Biblia ikiufunua ukweli ambao ulikuwa umefichika, ya kwamba mtu anapokufa hajui neno lolote. Walio hai hata waliokufa hawajui neno lolote, wanasubiri tu siku ya mwisho Yesu anapokuja wafufuliwe kutoka makaburini. Jamani, Bwana asifiwe. Tukasema ya kwamba hata Daudi aliyekuwa rafiki wa Mungu alipokufa alizikwa kaburini. Hakuzikwa si mahali pema peponi, sijui alipelekwa wapi. Alizikwa kaburini, anasubiri ufufuo wa pili, anasubiri ufufuo wa kwanza Yesu anapokuja. Maana kuna aina mbili za ufufuo. Wakati Yesu anakuja, kusoma Ufunuo 20, wakati Yesu anapokuja atafufua ufufuo wa kwanza wa wale waliomwamini watachukuliwa kwenda mbinguni. Wengine watasubiri ufufuo wa pili kwa ajili ya hukumu na jehanamu ya moto. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2:29 akatuambia kwamba waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Sasa kama Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, wewe una ujanja gani, utakatifu gani huo ambao Daudi aliyetambulika na Biblia akaitwa rafiki wa Mungu, yeye alikufa akazikwa kaburini, wewe ukifa eti uombewe, sijui utolewe sadaka uombewe upelekwe wapi? Hiyo haipo, ni mafundisho ya kipagani. Halo? Ni mafundisho ya nini? Mafundisho ya kipagani. Lakini Mhubiri 9 aya 5 na 6 akatuambia ya kwamba kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Acheni kwenda kuomba kwa wafu, watu waliokufa hawajui neno lolote, hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja nao, wala hawana sehemu tena katika lolote lililofanyika chini ya jua. Yaani watu waliokufa miaka miwili mitatu au mitano iliyopita hawajui hata kama kuna janga la korona, hawajui hata kama leo kuna flyover Tanzania, hawajui hata kama kuna mvua kubwa imenyesha, hawaelewi. Maana waliokufa hawajui neno lolote, wanasubiri ufufuo Yesu anapokuja mara ya pili, ili yeye anapokuja awafufue walio hai, wabadilishwe, wajiandae kupelekwa mbinguni. Lakini jambo jingine tukaona ya kwamba waliokufa hawawezi kutuombea, au waliokufa hawawezi kuombewa matendo yao yabadilishwe. Maana habari ya unapoisha tukajifunza jana ni sawasawa na ukurasa wa kitabu, ya kwamba kila siku peji ya maisha inafunguliwa, peji inafunguliwa. Siku maisha yako katika, hata kama ni mchana, peji inaganda hapo, maisha yako yameisha. Kwa hiyo maisha yetu yanapokoma na habari zetu zimekoma. Kama tulikuwa tukitenda mabaya, hayo hayo mabaya ndiyo yatakayotuhukumu siku ya hukumu. Kama tulitenda mema, hayo hayo mema ndiyo yatakayotudhihirisha siku ya hukumu. Lakini tukaona ya kwamba Yesu peke yake yeye ndiye Mwokozi na mkombozi wetu, wala hakuna mwingine ambaye anastahili kutukomboa. Tukaamua kuangalia juu ya vitabu vingine ambavyo, maana katika Biblia katika ulimwengu huu tunaamini vitabu viwili ambavyo vinaweza vikaleta mafundisho, vikaifundisha kweli ya Mungu ikaeleweka. Kupitia vitabu hivi vinatuambia, maana wengine wakaambia, unajua ukifa anakuja si malaika mtoa roho, sijui Israeli, anakuambia uliswali hujaswali, kama hujaswali mpige rungu kubwa. Uongo, upagani mkubwa. Hata kuuliza, oh, wewe kutoa sadaka hukufanyaje? Anasema anakuja nge mkubwa anakupiga mara sasa anakuja nyoka mkubwa na kupana. Hizo ni stori ambazo ziko nje ya vitabu hivi ambavyo vimeaminika na ulimwengu unavitambua kama sehemu sahihi ya kutoa kauli za haki, kauli za marekebisho ya tabia za watu, kuandaa ili Yesu anapokuja kila mmoja aweze kumlaki mawinguni anapokuja mara ya pili. Tukawa tumesoma ile Qur'ani sura ya 3 ile aya 165, anasema ya kwamba kila nafsi itaonja mauti na bila shaka mtapewa ujira wenu sawasawa siku ya Kiyama. Kwa hiyo tukaona ukweli huo uliodhihirishwa hapo. Lakini pia tukasoma ile sura ya 35 katika Qur'ani tukufu ile aya 22, kama una tafasiri ya Wamadia ni sura ile aya ya 23, anasema ya kwamba wala hawawi sawa wazima na wafu, kwa yakini Mwenyezi Mungu humsikilizisha amtakaye, nawe huwezi kuwasikilizisha waliomo makaburini. Yaani huwezi ukaanza kumwimbia oh babu, yaani babu ananitesa, yaani toka umekufa babu, yaani babu nateseka. Hakuna ibada za kipagani. Sasa kama mama alikufa alafu anakutokea ndani ya wiki moja, hiyo ni pepo, kemea kwa jina la Yesu. Maana wengi wanasema unajua alipokufa alinifuata kabisa, akaniomba shuka, akasema nasikia baridi. Hiyo ni pepo, huo ni mzuka, niambie toka kwa jina la Yesu, hutajiona tena. Watu wamelisha mapepo, wamelisha mizoga ya ajabu huko ambayo sio sawasawa na maandiko ya Biblia. Lakini Qur'ani tukufu ile sura ya 12, nadhani sasa hii tuisome ile Qur'ani sura ya 12, alafu tuone ile aya ya 106, aya ya 106, na hii tutasoma sura yake pamoja na sherehesha yake. Msomaji, twende hapo kwa haraka.
Surati Yusufu.
Ndiyo.
Hii aya ya 106.
Hiyo ni tafasiri gani msomaji?
Hii tafsiri ya Saleh al-Fassi.
Ndiyo.
Anasema, Na wengi katika wao
Anasemaje? Anasema na wengi katika wao wanaonekana ya kwamba wanamcha Mungu.
hawamwamini Mwenyezi Mungu,
Ni kweli kabisa. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
Isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Anasema isipokuwa wanamwamini Mungu, lakini ndani yao bado kuna mambo ya ushirikina. Ehe. Twende sherehe yake.
Sherehe yake inasema,
Sherehe yake ni maelezo inayoeleza hiyo sura kwa chini. Ndiyo.
Na haya hata petu hapa tunayo.
Anasema na haya pia.
Hata kwa wenzetu yakoje jamani? Wanayo yapo.
Japo tunafuata dini,
Anasema japo wanafuata dini, lakini wapo ambao wanatia nini jamani?
lakini tunatia ushirikina pia. Ushirikina.
Wanatia ushirikina. Wanafanyaje?
Tunakwenda makaburini tukayaambia,
Anasema tunakwenda makaburini kuyaambia, ewe Bwana fulani, nimesongwa na deshi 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 deshi,
"E Bwana, nimezongwa na deshi, ukinifungua deshi deshi,
ukinifungua na deshi deshi deshi,
nitaleta hapa pesa na kombe la harua."
nitaleta hapa pesa na kombe la harua, nitaleta pombe, tutamwaga hapa, tutamwaga kafara ya damu. Anasema ukinifungua na hivi, tutaleta haya na haya.
Anasikia wapi huyo maiti?
Anasikia wapi huyo maiti?
Si bure tu anabwabwatika.
Sio bure tu wanabwabwatika, yaani wanapiga makelele haieleweki.
Mwenyezi Mungu amesema na kusema we katika Qur'ani
Anasema Mwenyezi Mungu amesema sema, akasema we kwenye Qur'ani
kuwa maiti hawasikii.
kwamba maiti hawasikii.
Narudia hapa, Mwenyezi Mungu amesema na kusema we katika Qur'ani
Hebu irudie vizuri hapa. Mwenyezi Mungu amesema na kusema we, lakini hapo sasa
kuwa maiti hawasikii waambiwayo,
kwamba maiti mtu akifa hasikii analoambiwa,
wala hawajui yapitayo duniani.
hata hawajui lolote linaloendelea wapi jamani.
Duniani
Hata yale mambo yale majanga yaliyotokea Uganda, watu wakafumuliwa na mabomu yale ya kutisha, yakaharibu maisha ya watu. Wafu hawaelewi kama kuna mambo hayo yanaendelea duniani,
wao wana yao mbali kabisa.
wao hawana habari kabisa. Hilo ndilo neno la Bwana, hilo ndilo neno la Bwana. Kama hutaki andamana, ukweli ni huo. Kuomba wafu ni upagani, ibada za wafu ni upagani. Biblia inasema ya kwamba wafu hawajui neno lolote. Anayeomba ni Yesu peke yake, Isa bin Maryam, ambaye ndiyo alama ya kiyama. Yeye alikufa, sasa yuko hai, anatuombea milele, anakuja mara ya pili tena kuwakomboa walio hai hata waliokufa, awapeleke katika makao ya amani huko nyumbani mbinguni. Je, ubatizo wa kweli ni upi? Hili nalo limekuwa shida katika ulimwengu wetu. Ubatizo wa kweli ni upi? Maana tumehangaika, tumehangaika. Ubatizo ni nini? Na ubatizo wa kweli ni upi? Ubatizo wa kweli ni upi? Neno ubatizo ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki, neno ubatizo. Kwa hiyo ubatizo kwa Kigiriki inamaanisha kuzamisha kwenye maji. Halo? Kuzamisha kwenye nini? Kwa unapozamisha kwenye maji chochote kile inaitwa nini? Ubatizo. Jibu vizuri kabisa, hata usidhani umekosea. Chochote unachokizamisha ndani ya maji umefanyaje kwa Kigiriki? Aha. Kwa hiyo ukichukua chochote, iwe nguo ukaizamisha kwenye maji, umefanyaje? Umebatiza. Kwa hiyo kwa Kigiriki neno ubatizo ni kuzamisha kwenye maji mengi. Ni sawasawa na neno ambalo lilikuwa la Kiingereza ambalo ni church, wakaita kanisa. Sasa kwa Kigiriki kuzamisha ndani ya Biblia, kuzamisha ndani ya maji wanaita ubatizo, ambalo lugha yao wanaita baptizo, baptizo, ambapo sasa sisi tukamalizia Waswahili tukasemaje? Ubatizo. Wengine wanaita baptizo, sisi tukaita tu ubatizo. Waingereza wao wakaona wasipate shida sana, wakaita baptizo. Tuko pamoja? Wagriki wakaita baptizo, Waswahili ubatizo, Waingereza baptizo. Kwa hiyo ni neno ambalo limetolewa kutoka huko likiwa na maana ile ile ya kuzamisha kitu ndani ya nini? Ndani ya maji mengi. Unapotaka kubatizwa, jambo la kwanza unatakiwa ukubali. Ukubali, yani kama sasa nimekubali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe tayari kuyaacha maisha yote ya upotovu ya dhambi, kuyaacha maisha yote. Unakubali kuyaacha yote kwa neema ya Mungu akusaidie.
Lakini pia jambo la tatu, unatakiwa kuamini. Kwa hiyo unakubali kuyaacha yote, alafu unafanyaje jamani? Unaamini. Sasa ukishakubali ukayaacha yote kwa neema ya Mungu anakusaidia, ukaamini yale ambayo Mungu ameyasema, wewe unakuwa na sifa ya kufanyaje? Ya kubatizwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ujifunze, uamini, ukubali. Halo, ujifunze neno la Mungu, umwamini huyo Mungu anayehubiriwa au anayefundishwa. Lakini ukishajifunza uamini, umwamini ya kwamba yaliyosemwa ndani ya vitabu hivi yaliyodhihirishwa ni ya kweli, ninakubali kuyaacha maisha yote ya dhambi kwa neema ya Mungu, nitembee katika neema yake. Mtu wa hivyo anastahili kufanyaje? Kubatizwa. Sasa kama hata kili yeye hajakubali, hajafanyaje, ukimbatiza umefanya upagani. Upagani ni mambo ambayo yako kinyume na maelekezo ya Mungu. Sasa ni nani anayestahili kubatizwa? Ni mtu aina gani anayepaswa kufanyaje? Kubatizwa. Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi 16.
Marko 15
Marko 16 samahani.
16 aya 15.
Hadi 17 hadi 16.
Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Anasema nendeni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa huyu atafanyaje?
ataokoka, ataokoka.
Ataokoka. Ndio.
Asiyeamini atahukumiwa.
Yeye asiyeamini yeye atahukumiwa. Sasa sikiliza vizuri. Watu wakasema, tumeambiwa tuende kwenye ulimwengu wote tukahubiri, anayeamini abatizwe, anayefanyaje abatizwe. Kumbe hata tukahubirie mbuzi, tukahubirie hata kondoo, sina wenyewe ni viumbe hai, au mbuzi au kondoo, kama wanaamini kawahubiri, waamini, wakiri kwa midomo yao wabatizwe. Lakini kama hawaamini, achana nao. Mhubiri mwanadamu anayesikia, anayejifunza, anauliza maswali, anaelewa, alafu afanyaje jamani? Aweze kubatizwa. Kwa hiyo sifa ya mtu anayebatizwa ni mtu aliyejifunza neno la Mungu, ni mtu ambaye amekubali, ameamini, alafu kisha amekubali, anabatizwa. Kwa hiyo anayeamini tu ndiye anastahili kufanyaje? Anastahili kubatizwa. Je, ubatizo ulikuwepo toka zamani? Watu walibatizwa ndani ya maji au ni porojo tu tumeziona hapa? Je, watu waliendelea kuzamishwa huko zamani hata kabla ya sasa? Wanapomwamini Mungu wanabatizwa? Na mimi nasema ndio. Wapi? Wafalme wa Pili sura ya 5 aya 9 hadi ya 10.
Biblia inasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake.
Wafalme wa Pili, ndio. Sasa hapa tunapewa habari za Naamani. Huyo alikuwa jemedari wa jeshi la Shamu, ambaye ndani yake alikuwa mwili wake ulikuwa umejaa ukoma. Na alipokuwa amepigana huku Israeli, walichukua mateka na binti mmoja, kijana mmoja mjakazi, akapelekwa kwenye nyumba ya huyu jemedari wa jeshi anaitwa nani jamani? Anaitwa Naamani. Kwa hiyo walipokuwa wameenda huku, haka katumwa kalipokuwa kalimwona huyu jemedari ana ukoma, amejaa ukoma pande zote mwili wote. Kakamwambia yule mama wa nyumba, akamwambia, hey, laiti mume wako angejua hii habari, kule Israeli kuna nabii wa Mungu anaitwa Elisha, angeenda huko akamwamini huyo Mungu, akamwamini huyo Mungu wa Israeli, ukoma wako ungefanyaje? Ungetakasika. Naamani aliposikia mahubiri, aliposikia habari njema kutoka kwa kijana huyu wa Kiebrania aliyetekwa mateka, akapewa habari njema za ufalme. Naamani aliamini, alijifunza kwamba Israeli yuko Mungu anayeponya na kuweka huru. Naamani akachukua jeshi na kundi la askari waliokuwa wakifuatana naye, akamwambia inabidi twende huko Israeli, maana nimesikia yuko mtumishi wa Mungu nabii, yeye akisema neno, akienda kunielekeza mambo ya kufanya, maana nimeamini kwao uponyaji unatoka, twendeni huko Israeli. Walipokuwa wameenda Naamani na jeshi lake, wakafika kwa Elisha. Hebu anza kusoma sasa 9 na 10, anasemaje?
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake,
Naamani akaenda na msafara wote, yeye ni mkuu wa majeshi wa kipindi hicho cha ufalme huo wa Shamu, ndio.
akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Akasimama katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Elisha.
Naye Elisha akampelekea mjumbe
Sasa Elisha Akampelekea mjumbe akimwambia, nenda ukaoge Yordani mara ngapi?
akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara saba, mara saba, na nyama ya mwili wako
Ehe. Anasema na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi.
itakurudia, nawe utakuwa safi.
Naamani akapewa maelekezo, nenda Yordani. Naamani akaenda. Sasa maelekezo haya yanahitaji utii na kufuata maelekezo. Amepewa menu ya ukombozi wake na kuwekwa huru. Kwa akaingia, akitoka hivyo anajiangalia, anaona kama upo. Akaingia tena, akaingia tena. Hadi ambapo alipofika ile hatua ya sita, anasema tumedanganywa, mbona mambo hayatokei? Wakaambia umeambiwa mara saba, bado mara moja, nenda tena. Alipoingia tena mara ya saba, alipotoka ukoma wake ulitakasika. Kuna mambo mengine hayataenda sawa mpaka utakapokuwa umebatizwa. Kuna magonjwa mengine ili yapone ni lazima umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Haitaishia hapo tu, mpaka ufanyaje? Ubatizo. Na wengine itahitaji hatua moja hadi ya pili, hadi ya tatu, hadi ya nne, hadi ya saba. Wanapoendelea kukutana na Yesu, ndipo yale magonjwa, yale maradhi yaliyowasumbua, zile shida zitakuwa zimeondoka kama kwa Naamani. Usikate tamaa, mng'ang'anie Yesu. Akikwambia nenda Yordani, nenda kaoge, utoe ukoma wako. Kwa hiyo ubatizo, watu walizamishwa ndani ya maji, walipoenda na shida, walipomwamini, walipelekwa Yordani ambapo hata Yesu aliweza kubatizwa. Kwa hiyo tunaona hata zamani ubatizo watu walizamishwa ndani ya maji mengi. Swali, ubatizo ni wa muhimu? Ni lazima kubatizwa? Ni lazima kubatizwa? Ubatizo ni wa muhimu? Na kama sio muhimu, mbona mnapiga kelele ubatizo ubatizo? Ubatizo ni wa muhimu au sio wa muhimu? Jibu, ndio, ni wa muhimu. Kwa nini? Yohana sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7.
Biblia.
Tukutana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wa sheria, alikuwa ni msomi, Nikodemo huyu, ambaye alikuwa ndani ya hekalu akijifunza habari za Yesu. Lakini wakati ambapo amesikia habari za Yesu, alienda usiku kujifunza. Anafikia tu anauliza, umesema habari za kubatizwa, je, hata mimi mzee ninatakiwa kubatizwa? Biblia inasema hivi.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo,
Mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake aliitwa Nikodemo.
mkuu wa Wayahudi.
Huyo alikuwa ni mkuu, maana aliaminika, alikuwa ni mwalimu wa sheria. Huyo alikuwa ni Mfarisayo kweli kweli, mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia,
Kwa heshima na taifa aliyokuwa nayo, hakuweza kwenda mchana, maana alikuwa ni mkuu na kiongozi. Alienda usiku akamwendea Yesu. Ndio akamwambia, ndio,
Rabi, tunajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi.
na umetoka kwa Mungu. Aha. Huyu mwalimu wa sheria msomi anasema tumegundua wewe umetoka kwa Mungu. Hakuna mtu wa kawaida anayeweza kufanya miujiza na ishara hizi unazotenda isipokuwa ametoka kwa Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili.
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sasa alipoambia hivi Nikodemo akadhani ya kwamba kumbe inabidi tena kwenye reproduction hapa, inabidi tena urudi tumboni ndipo uzaliwe tena. Kumbe kubatizwa ni ishara ya kuzaliwa upya tena, ni ishara ya kuyazika maisha ya dhambi. Anaambia lazima uzaliwe upya tena, hiyo mara ya pili. Ule kuzaliwa kwa mwili huko ni kwa mwili, lakini unatakiwa uzaliwe kwa roho kwa njia ya maji.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, mimi ni mzee, ninawezaje tena kuzaliwa nikiwa mzee hivi?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Anaweza akaingia tumboni mwa mama yake akazaliwa tena?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akamjibu akamwambia Nikodemo, amini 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 nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Aliyezaliwa kwa njia ya mwili huyo bado anaonekana amezaliwa kwa mwili.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Aliyezaliwa kwa Roho huyo amezaliwa kwa Roho, ndiyo.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Kwa hiyo haijalishi wewe, unajua sisi tumekuwa sana hii dini yetu, tulizaliwa humo. Baba, acha mbwembwe, unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Wako wenzako waliokuwa wasomi wakubwa Walikuwa ni maprofesa, wamesoma sheria za kutosha, lakini wakati ulipowajia Yesu aliwaambia wazaliwe mara ya pili. Kwa hiyo aliwaambia kwamba hamna budi tena, maana hamna budi kuzaliwa mara ya pili, mnapaswa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo huyu mzee Nikodemo, mwalimu wa sheria, alipaswa kuzaliwa upya tena, kuzaliwa kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya kuzamishwa ndani ya maji mengi. Swali, je, ubatizo upi sasa tunaopaswa kubatizwa? Au kuna aina ngapi za ubatizo? Kwa kweli siku hizi aina ziko nyingi sana za ubatizo. Kuna aina nyingi hadi zinachanganya watu wanashindwa kuelewa. Kuna aina nyingi za ubatizo, aina nyingi za ubatizo, aina nyingi sana. Sasa aina hizo, kuna moja ya aina za ubatizo hiyo, kuna ubatizo wa kuchapa fimbo. Yaani shika masikio hapo, anakamata kama ni mchungaji. Nadhani huu ubatizo mimi ungekuwa unanikodisha ningeutendea haki. Kwa hiyo mchungaji anashika fimbo, anamwambia wewe Masalabolangwa, na kubatiza kwa jina la Baba. Ukifuta tu ubatizo umeharibika. Kwa hiyo nyooka kama ulivyo. Kwa hata unatoka hapo unashangilia, wewe umefanyaje jamani? Umebatizwa. Lakini kuna ubatizo mwingine wa kuruka kamba, wanashikilia kamba huku na huku, wanaanza kupiga makofi hapo, wanaimba ameni, haleluya, sijui vitu gani, ni mshindi, sijui amejitie, wanaimba nyimbo hapo, wanakuimbia nyimbo, kwa unakuja unakimbia kabisa. Ukijikwaa tu ukianguka na kamba, una dhambi nyingi, inabidi urudie tena. Kuna aina ya kuruka kamba, lakini kuna aina nyingine ya ubatizo, unabeba bendera, unafungia bendera hapo, unaanza kukimbia, umebeba bendera ya Yesu, wanakuzungusha kama ni kanisa mara tano, unazunguka, wanakupigia makofi. Wewe umefanyaje? Wewe umebatizwa. Lakini kuna ubatizo mwingine wanakoka moto, yaani hapa wanakoka moto, moto kabisa, unawaka, unawaka kabisa, hadi mikaa inaanguka humo, wanawasha moto. Kwa hiyo wale mnaobatizwa mnajipanga mstari, mnakuwa mnakuja mnakimbia, mnafika naruka moto. Ukiangukia tu kwenye moto una dhambi nyingi, katubu, ujiandae kwa ubatizo mwingine. Kwa hiyo aina ni nyingi za ubatizo. Kuna ubatizo wa kung'olewa kucha, yaani mchungaji anakamata price, nafahamu price. Akikamata ile price, anakamata zile kucha za miguu, anakwenda tupa huko, anatoa kucha zote kwa price, damu zinakutoka, maumivu ni makali. Akamwambia usilie, acha ujinga, Yesu alipitia mateso zaidi ya hayo. Kaza, kaza moyo, umebatizwa. Lakini kuna ubatizo mwingine unabebeshwa msalaba. Bebeshwa msalaba, utapita huko mitaani, utazungushwa, wewe umebatizwa. Lakini kuna ubatizo mwingine, ni wa kutembea juu ya mbigili, ile miiba. Wanaangalia uwanja ambao mavuno, yaani kuna mbigili za kutosha kama hapa na kule. Kwa hiyo unakuwa unapita mle sasa, hakuna kutoa hizo mbigili, unatembea yale maumivu unapoyafili, yale maumivu yale unapoyasikia yale, hayo ndio mateso, hayo ndio maumivu makali, ulikombolewa kwa damu, unapita unapita. Huo nao wanaita ni ubatizo, eti wanaita ni ubatizo. Lakini kuna ubatizo mwingine wa kuchoma misumari, yaani wanatengeneza ambao wanachoma misumari kwa chini, kwa ile misumari inatokeza kwa juu, inatokeza misumari kabisa mirefu. Kwa hiyo kwenye hiyo mbao mnajipanga, kwa mtu anapita hapa, mwingine anapita. Kwa hiyo misumari unatakiwa upite pale upande, upite pale kwenye ile misumari, unakanyaga, unakanyaga, unaenda, yaani unauvuta huo msumari unaingia. Misumari sio mmoja, ukikanyaga hivi misumari hata mitano sita imeingia. Unainua, unapita hiyo sehemu. Kwa hiyo sehemu damu zinamwagika, wanakuambia wewe ni shujaa, Yesu amekukomboa, Yesu amekukomboa, umebatizwa. Na huu ubatizo wanaofaidi sana wale mabonge. Yaani ukikanyaga hivi, yaani msumari unapita kabisa, yaani sio unajitosheleza, maana uzito wako na huu ubatizo unaendana. Kwa hiyo watu wamebatizwa hivi. Lakini kuna ubatizo mwingine wa kunyunyiza maji kichwani, unachuchua maji kidogo, ubatizo wa kisharobaro, uchafuki wala huloi maji, ni kidogo tu.
Umebatizwa. Lakini kuna ubatizo mwingine wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Sasa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, huo ndio ubatizo wa kweli. Hizi batizo zingine zote zinazoonekana huku, haijalishi anazifanya nani, anabatiza nani, ni batizo za kipagani, yaani sio za Biblia. Sasa nitakuwa nikiuliza hizi aina za ubatizo, kama ni ubatizo wa kweli utasema ubatizo wa kweli, kama ni wa kipagani utasikia upagani. Tuko pamoja? Ubatizo wa kuchapwa na fimbo
Ni upagani.
Aha, sasa mko vizuri, twende vizuri. Sasa tunaanza ubatizo wa kuchapwa fimbo,
Ni upagani.
ubatizo wa kuruka kamba, ubatizo wa kukimbia na bendera, ubatizo wa kuruka moto, ubatizo wa kung'olewa kucha, ubatizo wa kubebeshwa msalaba, ubatizo wa kuruka kamba, ubatizo wa kukimbia na bendera, ubatizo wa kukimbia kwenye misumari, ubatizo wa kukimbia kwenye migiri, ubatizo wa maji mengi.
Ni upagani. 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 Ubatizo wa kweli.
Nani amesema upagani hapa? Ah, ubatizo wa kweli, ubarikiwe mama. Kwa hiyo hizo ndio aina za ubatizo. Sasa Biblia inatuambia upi ubatizo wa kweli? Maana haya tumeona kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 4 hadi ya 6.
Biblia inasema kuna mwili mmoja
Ndiyo. Anasema kuna mwili mmoja na roho ni moja,
na roho moja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
la wito wenu, Bwana mmoja,
Anasema Bwana ni mmoja, imani iwe moja na ubatizo uwe mmoja.
imani moja, ubatizo mmoja.
Sikiliza vizuri hapa, hili fungu inawezekana kwamba unalisoma tu ulielewe. Ninaposema Bwana mmoja, ubatizo mmoja na imani moja, linamaanisha kwamba ni kweli kabisa unaweza ukazamishwa ndani ya maji mengi, lakini imani ya kipagani. Hivi tuko pamoja hapa? Ni kweli kabisa ukazamishwa kwenye maji mengi, ni kweli kabisa ulibatizwa kwenye maji mengi, lakini imani uliyoifuata ni ya kipagani, sio ya Biblia. Nikisema upagani namaanisha neno ni imani ambayo ni kitu ambacho kinafundishwa nje ya nini? Ya Biblia. Inawezekana kabisa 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 umebatizwa ubatizo wa kweli na ukajaribu kufuata, ukaanza kumwita Mungu, lakini imani yenyewe ni ya kipagani. Unaweza ukawa na imani yenyewe sahihi, lakini ukabatizwa ubatizo wa kunyunyizwa maji au kuchapa fimbo, huo ni wa kipagani. Inawezekana ukashika hivi, lakini ukaendelea kutumikia miungu, ubatizo uliobatizwa ni wa kipagani. Hebu punga mkono kama hujanielewa. Kumbe mmenielewa. Bwana awabariki. Sasa ni nani aliyeagiza watu wabatizwe? Mathayo 28:18 hadi 20.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, anasema nimepewa mamlaka. Kumbe anayezungumza ni yule aliye na mamlaka mbinguni pamoja na duniani. Ndiyo,
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote
nendeni mkawafanye watu wa msisiribini na mataifa yote wawe wanafunzi wangu.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Kumbe wafanye kuwa wanafunzi, alafu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu.
la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika
Baada ya kuwa wamebatizwa, waendelee kufundishwa kuyashika maagizo na maelekezo yote ya Mungu.
yale yote niliyowaamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
Ndiyo, anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Huyu Yesu anayeagiza watu wabatizwe, tufundishe habari njema, yeye alibatizwa. Siku hizi kuna ujanja mwingi. Mchungaji anahubiri hiki, yeye anaishi hivi. Anasema hivi, yeye anaenda hivi. Je, huyu Yesu anayeagiza watu wabatizwe, yeye alibatizwa? Yesu, tunaomba tujibu. Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 11. Je, Yesu alibatizwa?
Ikawa siku ile
Ndiyo, ikawa siku ile
Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya,
Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya.
akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Aha, kumbe Yesu mwenyewe alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa mwenyewe na Yohana kwenye nini?
Katika Yordani
Hivi Yordani ni maji ya kwenye beseni? Jamani, Yordani ni nini?
ni mto.
Huo mto una maji namna gani? Una maji mengi. Kwa hiyo Yesu alienda mwenyewe akaenda kubatizwa ndani ya mto Yordani, ndiyo.
Mara alipopanda kutoka majini,
Sasa kumbe Mtu aliyeingia kwenye maji lazima anayepanda anatoka kwenye maji anapandisha nchi kavu. Mtu hapandi kutoka kwenye beseni au kutoka kwenye moto, anapanda aliyeingia majini anapanda kuja nchi kavu. Ehe.
Akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni ikisema, wewe ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe.
Mbingu zikapasuka, Roho kama hua, alafu ikisemaje? Wewe ndiye mwanangu mpendwa, anasema nimependezwa nawe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alibatizwa, alielekeza, aliagiza kitu ambacho yeye alikiishi au alikifanya. Maana yeye alibatizwa, anatamani wote wanaomwamini wafuate, wabatizwe kwenye maji mengi, lakini sio maji mengi tu, wanapomwamini Mungu wa kweli, wakaamini ubatizo wa kweli na imani ya kweli. Kesho tutaelewa imani ya kweli ni nini. Usikose kabisa. Kesho tunakuja na mablasha hapa ya kutosha kudhihirisha tuna imani nyingi duniani. Ni imani ipi ambayo ni ya kweli? Kosa mambo yote, kesho usikose. Utaona kesho imani ipi ambayo ni ya kweli. Lakini Mathayo pia naye anatuambia, tumeona jinsi ambavyo Marko ametuambia Yesu alivyobatizwa, lakini Mathayo naye aliandika habari za Yesu alivyobatizwa. Mathayo sura ya 3 aya 13 hadi 17.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Yesu akatoka huko Nazareti ya Galilaya akaja mpaka Yordani kubatizwa, ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia,
Lakini Yohana alipomwona Yesu, anamuona bosi wake anakuja, akaanza kukataa kumbatiza, anatamani yeye abatizwe na Yesu. Yesu anamzuia, lazima mimi nibatizwe ndio nianze kuwabatiza na nyinyi. Ehe.
akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Anasema mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu.
nawe waja kwangu? Yesu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akamwambia, anasema unapaswa ukubali hivi sasa hivi.
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Anasema hayo yote ndivyo inavyotakiwa kutimiza haki yote.
Ndipo akakubali.
Anasema ni kweli mimi sina dhambi, lakini haki inatuambia kwamba lazima anayeamini abatizwe. Kwa hiyo Yesu alijiamini mwenyewe, alikuwa Mungu, Mwokozi, Mkombozi. Kwa hiyo alienda kuonyesha kielelezo ili wote wanaomwamini wafuate nyayo zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafuate nyayo zake. Ndio.
Anaendelea anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Aha. Alipokwisha kubatizwa,
mara aliinuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
aha, na tazama mbingu zikamfunukia. Anasema akamwona Roho wa Mungu anashuka kama hua, anashuka kama njiwa, akatua juu yake.
na kutua juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye.
Ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Luka naye akasema vivyo hivyo. Luka 3:21-22 anasema ya kwamba ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba mbingu zikafunuka, Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti kutoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Kwa hiyo Yesu pia naye alibatizwa. Hiyo ni Luka 3:22, 21-22. Kwa hiyo sasa sisi tunapaswa kubatizwa ubatizo gani? Ubatizo aliobatizwa Yesu. Sisi tunataka kufanyaje jamani? Tubatizwe. Hebu soma Mathayo 3:15. 3:15.
Injili ya Mathayo 3:15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, kubalini hivi sasa, maana ili tutimize haki yote tunapaswa kumwamini Yesu kama Bwana na Mkombozi wa maisha yetu, tubatizwe ndani ya maji mengi. Yohana anasemaje? Yohana 3. Yohana naye tumsikie anavyosema. Yohana 3:22 hadi 23.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka katika nchi ya Yudea, akashinda huko pamoja nao,
Ehe. Anasema Yesu akaenda na wanafunzi wake wakashinda huko siku nzima, wakaimalizia huko. Walikuwa wanafanyaje?
Akabatiza.
Anasema walishinda huko. Hata Yesu pia alibatiza watu. Ehe.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon, karibu
Yohana naye alikuwa Ainoni huko karibu na nini?
na Salimu, kwa sababu kulikuwa na maji tele,
Karibu na Salimu. Aha, kumbe Yohana naye alikuwa upande mwingine. Kwa nini alikuwa kule? Kulikuwa kuna maji tele, maji ya kutosha.
watu wakamwendea wakabatizwa.
Watu wakamwendea wakabatizwa huko. Kumbe Tunapaswa kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, sio kunyunyizwa maji kichwani wala kuchapwa fimbo wala kupigwa sijui nini. Hata kama ni ubatizo wa maji mengi, je, ni imani sahihi ya Biblia inayotamkwa? Kesho tutaiona. Sasa ubatizo ni ishara ya kitu gani? Ubatizo ni ishara ya nini? Kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 6 aya ya kwanza hadi ile aya ya 6. Tunakaribia mwisho.
Tuseme nini basi?
Anasema tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Je, tuwe ndani ya dhambi ili neema iwe nyingi? Maana wengine wanasema ya kwamba tumekombolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria, tunajiachia. Kwa hiyo tuwe ndani ya dhambi ili neema iwe nyingi?
Hasha!
Anasema hapana.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tunawezaje kuishi tena ndani ya dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Anasema wote waliobatizwa
katika Kristo Yesu
kama wamwamini Yesu Kristo walibatizwa kama ishara ya mauti, walizika dhambi zao ndani ya maji.
tulibatizwa katika mauti yake?
Ubatizo ni ishara ya kuzika dhambi, kuyazika makosa yaliyopita.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Anasema tulizikwa naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Anasema kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo tunavyopaswa kuenenda.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ndiyo. Anasema mfano ule ule tunaounganika naye katika mauti yake, vivyo hivyo anapofufuka, yaani unapozamishwa ndani ya maji, unapotoka ni ishara ya kufufuka tena. Yale maisha ya kale ya dhambi, yale maisha yaliyokuwa yametendeka yanazikwa ndani ya maji, unatoka ukiwa kiumbe kipya.
Mkijua neno hili, utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
Mkijua neno hili, anasema utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
ili mwili wa dhambi ubatilike,
ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie, tusiishi tena katika dhambi.
tusitumikie dhambi tena.
Lakini Paulo naye akasema jambo hili. Je, ubatizo ni ishara ya nini? Paulo naye akazungumza vizuri kabisa. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 aya ya 17.
Korinto wa pili 5 aya ya 17.
Ile aya ya 17. Ndio.
Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Anasema ya kwamba hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo, anasema ya kwamba amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtu anapomwamini Yesu, ishara ya kwamba anahesabiwa haki kwa njia ya neema ya Yesu Kristo, yale maisha ya dhambi yanafutwa, anahesabiwa kuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Wale watu wa zamani kama mimi, sisi watu wa zamani bwana, nyimbo za zamani kidogo tunazikumbuka. Kwaya Kurasini wakawa wameimba wimbo mzuri sana kuhusu hili fungu zuri la Paulo, ili ya Wakorintho wa pili 5:17. Kaimba hivi: tangu nimjue Yesu na kumkaribisha, yalopita yamepita, kutoka ndani yangu sikumbuki ya zamani. Kumbe tuko pamoja, wale wa zamani wanakumbuka. Kwa hiyo Kurasini pia wakaimba nao. Mtu ambaye amempokea Yesu, yale maisha ya kale ya dhambi, anasema ya kwamba yanafutika tena, tazama anakuwa ni kiumbe kipya. Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Matendo sura ya pili tunapoelekea mwisho. Matendo sura ya pili, ili aya yetu ya mwisho tunapoelekea mwisho wa somo hili. Matendo sura ya pili 37 hadi 38.
Biblia inasema walipoyasikia haya
Biblia inasemaje? Wanafunzi walipoyahubiri maneno hayo kwa watu, na watu wakayasikia yale maneno, mioyo yao ikachomwa, wakahisi hatia ya dhambi, wakaona ya kwamba wamepungua. Walipoyasikia hayo,
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akawaambia Petro, tubuni mkabatizwe watu 20, kila mmoja kwa jina lake, kwa njia ya Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Unapokuwa umejifunza ukaisikia sauti ya Yesu, anatupa wito ya kwamba inabidi tutubu kwa njia ya ubatizo, tukabatizwe kila mmoja, ili ya kwamba tupate ondoleo la dhambi. Jioni hii ya leo, dunia hii imejaa aina nyingi za ubatizo, imejaa aina nyingi za mafundisho, lakini habari njema ni kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata maisha yake yaliyokuwa hayafai, alionekana hafai ndani ya jamii, anapompokea Yesu, yale maisha yote ya zamani yanakuwa yamepita, tazama yanakuwa mapya. Anayetakiwa kubatizwa ni mtu anayeamini, anayejifunza neno la Mungu akaamini. Watoto wadogo wanaonyonya, watoto wadogo hawabatizi, maana wao hawajifunzi, hawaamini. Hata kuwabatiza wakiwa wadogo, huo ni upagani, sio fundisho la Biblia. Jioni hii ya leo, Yesu anatuita tena twende kwake, mwenye rehema nyingi, akitamani kuyasalimisha maisha yetu kwake. Ni wangapi jioni ya leo wanaungana na mimi kumwambia Yesu ya kwamba tunasalimisha maisha yetu mbele zako? Yesu, utupokee, tufanyike kuwa watoto wako. Yale maisha yetu ya zamani ya dhambi yapite tena, tukawe viumbe vipya, tukufuata wewe siku zote za maisha yetu. Kama ni shauku yako hiyo, kwa nini usisimame usogee mbele unapoenda kuomba? Mwokozi, rehema atapunguza milele, kiongozi jina lako. Piga hatua, sogea mbele, sogeni hapa mbele kabisa. Napenda kumwomba huyu Yesu, napenda kusalimisha maisha yetu kwa Yesu. Piga hatua, sogea mbele, haijalishi uko wapi, piga hatua, sogea mbele, salimisha maisha kwa Yesu. Bwana abariki, Bwana abariki. Piga hatua, sogea mbele, piga hatua, sogea mbele, piga hatua. Napoanza kuimba wimbo huu, piga hatua. Unajua hujabatizwa, ni mgeni katika mikutano hii, unatamani kubatizwa, sogea hapa mbele, napenda kuomba. Piga hatua, sogea mbele. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi. Wanaotamani kubatizwa, pigeni hatua mje hapa mbele, hapa mbele kabisa. Sogeni hapa mbele, piga hatua mje hapa mbele. Wachungaji, pokeeni watu hao, sogeni hapa mbele, piga hatua, sogea mbele. Bwana awabariki, Bwana awabariki, sogea hapa mbele. Sumbuka sana yeye hutenda mema. Bwana akubariki dada, piga hatua, sogea mbele, piga hatua, sogea mbele. Yeye hutenda mema. Njiani uniongoza kusamatata nikiugua upota na njaa ninashiba nichoka. Piga hatua, unatamani kusalimisha maisha yako kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, piga hatua, sogea mbele, njoo kwa Yesu. Bwana akubariki dada, Bwana akubariki. Bwana kusogea hapa mbele, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Toa maisha yako kwa Yesu. Njoo, piga hatua, sogea mbele kwa Yesu. Pia jiwe mbele yangu unibubujikia, njiani Piga hatua, sogea mbele, tunakungoja wewe, njoo, toa maisha kwa Yesu. Mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu.
Ni wasaa wako wa kuyatoa maisha kwa Yesu. Dunia hii inapita, haidumu, haikai milele hii. Ni ujasiri mkubwa na ni baraka mbinguni tena kuona watoto wake wa dhambi wakisalimisha maisha yao mbele ya kiti cha enzi, kuona watoto wake wakifanya maamuzi makubwa ya kumfuata Yesu hata kubatizwa ndani ya maji mengi. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Pastor Ndaki, karibu.
Tunapokwenda kuomba, niwasihi wale ambao wanasikia kutoka katika majumba yao mahali walipo, wapige hatua mbele, wasogee katika mikutano hii, maana mikutano hii ni kwa ajili ya uzima wao, ni kwa ajili ya maisha yao wenyewe, wala si kwa ajili ya mtu mwingine wa yeyote. Katika sura Kafu, ni sura ya 50 katika msahafu wa Qur'ani, ukianza kusoma ile aya ya 26 mpaka ile aya ya 30, kuna maneno hapo yanasema, na haya maneno ndiyo yatakuwa kilio cha waumini wengi katika siku ile ya Kiyama. Anasema waumini wengi katika siku hiyo watakwenda mbele za wachungaji wao wakiwalani na kuambia, wewe mchungaji ndio uliyenipoteza, wewe shehe ndio uliyenipoteza, wewe imamu ndio uliyenipoteza. Ile aya ya 29 msahafu wa Qur'ani unasema Mungu atawaambia, msigombane mbele yangu. Je, sikutuma kwenu vitabu vilivyosema kweli? Aya 30 inasema ndipo tutaiuliza Jehanamu, Jehanamu, je, umejaa? Jehanamu itasema, je, kuna ziada? Kama kuna ziada na ije tu. Ndipo itakuwa kilio na kusaga meno. Waumini watawalaumu wachungaji wao, watawalaumu mashehe wao, lakini wakati wa kuokolewa utakuwa umepotea. Ndugu zangu, imani ni moja, Adamu mmoja na mbingu ni moja. Mungu aliye mmoja hawezi kuleta makanisa elfu mia ngapi hizo zilizopo leo, hawezi kuleta misikiti yote iliyopo leo. Idadi ya madhehebu na dini sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Watu wajikute wako kwenye madhehebu haya, kwenye madhehebu haya, ili wapotee huko. Mwisho wa siku ajitwalie kundi kubwa la kwenda jehanamu.
Kweli kabisa.
Njoo ubatizo katika mikutano hii.
Amen.
Unaweza ukasoma Biblia yote, ukasoma msahafu wote wa Qur'ani, lakini ibada ni Jumamosi. Kesho mtumishi amesema atafundisha mambo haya. Utashangaa kuona hawa wengine wanaosali huko wanasoma wapi? Ni Qur'ani gani? Katika msahafu wa Qur'ani sura ya 6 aya 15 anasema wengi wanaposomewa aya za Mungu wanasema usisome Qur'ani hiyo, inatufundisha mambo ambayo hatuyataki. Kama ni hiyo basi ibadilishe kidogo, usome tunayoyapenda. Qur'ani ni ile ile, Biblia ni ile ile, sijui wao wanasoma wapi? Na nyie wachungaji mlioko mahali huko wa dini mbalimbali, kama kwenye maandiko matakatifu ya Biblia hakuna aya inayokupa mamlaka ya hiyo kanisa, unapoteza roho za thamani kubwa ambao Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya hizo roho.
Funga.
Jioni ya leo funga makanisa, maana hauna mamlaka kwenye maandiko matakatifu. Funga misikiti, funga kila dhehebu. Bwana atakudai siku ya mwisho. Nenda kafanye kazi nyingine. Kazi za kufanya ziko nyingi, biashara za manyanya, biashara za dengu, nenda kauza hata kuku. Acha kupoteza roho za watu. Tunakwenda kuomba, sogea mbele ubatizwe. Sogea mbele ubatizwe. Unatamani uzima wa milele, sogea mbele. Katika Biblia yote, katika msahafu wote, kama kuna mchungaji, kuna imamu, kuna mtu yeyote wa dini akipata aya yoyote kwenye Biblia inayomlazimisha yeye dhehebu lake ni sahihi, mimi wa kwanza kusilimu au kubatizwa.
Amen. Amen.
Mimi wa kwanza. Mimi ninachotaka ni uzima. Ninachotaka sio kujaza makanisa. Ninachotaka sio kuonekana niko msikitini au wala wapi. Ni uzima. Rafiki yangu, uzima wa milele unapatikana sehemu moja tu. Haya mengine haya ni biashara za watu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maneno haya ni makali, lakini ndio yenye uzima.
Kweli Yesu.
Wewe ulituombea kwamba tuwe na umoja na ukasema njia ni nyembamba iendayo uzimani. Leo matita matita, makundi makubwa ya watu yamepotea huko mbali, maana umepotezwa na watu kwa sababu ni wavivu wa kuyachunguza maandiko.
Kweli.
Jioni ya leo walete watu wako kwa ubatizo wa kweli, wa kuamini wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na mikutano hii iache alama kubwa kwenye maisha ya watoto wako.
Amina.
Asante Jehova kwa sababu umetupenda kifani, ukaacha mbingu kwa ajili yetu, na mikutano hii iwe ni kielelezo kikubwa ambacho kitaleta nuru kwenye maisha ya watoto wako.
Amina.
Jioni ya leo wenye magonjwa yakakimbie, na wengine magonjwa yao yatakimbia wakikanyaga maji ya ubatizo, kama vile Naamani alipokanyaga Yordani, ugonjwa wake ulimtoka. Wengi waliokuwa wamepoza, wengi waliokuwa wameparalyze, walipokanyaga maji kwa imani ya ubatizo, magonjwa yao ilikimbia.
Ona.
Lete watu wako wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali, watakapobatizwa mikutano hii kwa imani, shida zao zitakimbia. Asante Jehova kwa sababu unatupenda. Mtumishi wako anapotamka baraka, sikia kuomba kwetu kwa jina la Yesu, amen.
Yehova mtakatifu, Mungu wa neema, jina lako litukuzwe sana huko nyumbani mbinguni, kwa wema, baraka nyingi, kutufundisha siri nzito zilizofichika, maneno mazito ambayo hayafundishwi katika majengo ya ibada. Lakini leo asante kutufunulia sisi watu wa Msisili B na Watanzania. Jina lako Yesu litukuzwe sana. Tusaidie, tupatie hekima ya kuyatambua maandiko yako matakatifu na kuifuata kweli ya neno lako ili tuweze kuokolewa. Siku hii ya leo tuliitenga kuwa ni ya maombi, na mikononi mwangu mimi na mzee wa kanisa tumeshikilia sanduku la maombi ambalo watoto wako wameandika haja zao. Ninakusihi nenda kazisome, kasome mahitaji yao, ile mizigo na yale magumu aliyo nayo, Baba kasikie ukawaweke huru kwa jina la Yesu. Yale yaliyoandikwa ni magonjwa, Baba ukayaponye kwa jina la Yesu. Walioandika wakilia juu ya uchumi wao, tunatangaza baraka kwa jina la Yesu. Yale magonjwa mazito yaliyofunga fahamu zao, yaliyofunga akili zao, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayakomeshe yote, yakakome kwa jina la Yesu. Hata wanaolia kwa ajili ya ndoa zao, onyesha nuru tena katika mahusiano hao. Wanaolia tena kwa ajili ya watoto, Baba kawasaidie watoto hao. Jioni hii ya leo natangaza baraka kwa watazamaji wanaotutazama, wanaotusikiliza maeneo haya. Tunawatangazia neema, mafanikio kwa jina la Yesu. Wanaolia matumbo yao yamefungwa, Baba, majira kama haya mwakani, matumbo yao yakafunguliwa, wakapate mimba, wakakumbatie watoto mikononi mwao. Neema yako yatosha. Tubariki tena masaa haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Bwana atubariki. Waliojitoa kwa ubatizo mtafuata huku, pasta, fateni huku, twendeni huku. Bwana muwe na jioni njema. Bwana abariki sana.